Unasikia? Mchezo wa jana wa Simba na Power Dynamos, nafikiri ni mfumo wa kocha tuliye naye Simba ndio umetuangusha, kwa sababu asilimia kubwa tumeshamuona anafunguka, yani anaonesha kama kutowaheshimu wapinzani. Ni mtu wa kufunguka, awe ugenini awe nyumbani, ni mtu wa kufunguka. Lakini kitu kingine ambacho mimi naona kama bado tuna shida ya kuelewana kwa wachezaji, bado uwezo wa kuelewana wakiwa kwenye uwanja, wakiwa na timu shindani ambayo pengine wanalingana nayo kiwango au inawazidi, unakuwa ni mdogo, na sijajua shida ni nini, lakini naona kama tulikosea kipindi ambacho tumepumzika kama klabu, mapumziko ya wiki mbili, kuna kitu tulikosea, kwa sababu huwezi ukacheza na timu ndogo ukaja kupambana na timu kubwa. Tulikuwa na timu, hata Sora alikuwepo Dar es Salaam, timu ambayo ni kubwa, na jana imemkanda Zamalek. Tulipaswa kucheza na timu ya namna hiyo kuona mapungufu yetu. Unapocheza na vitimu vidogo ambavyo hata championship havichezi, kwa maana vinakuaminisha, lakini zile timu ni nyepesi sana ukilinganisha na wapinzani unaokwenda kukutana nao. Lakini kitu kingine, kumwamini golikipa ambaye hajadaka mechi yote ya mashindano, kumweka kwenye mechi ya mashindano ambayo unajua ni mechi muhimu, unapopoteza ni jumla, kwa sababu msimu huu haina ile kuangukia shirikisho, unaondoka mazima. Unamweka mtu ambaye hujamweka kwenye timu kwa muda kwamba amecheza mechi ya kimashindano, amerengwa yale mashuti, kwamba unacheza na timu ambayo ina skills zote, unakwenda kumfanyia majaribio kwenye mechi muhimu. Hilo ni kosa kubwa alifanya benchi la ufundi. Nafikiri uliona goli la pili. Goli la pili Simba amefungwa kwa sababu ya kutokuwa na utimamu, goalkeeper kuwa na utimamu mlangoni. Mpira ulipigwa kutokea mbali, karibia kwenye ile semi-cycle, mtu anafunga goli, mpira unadunda, goalkeeper anashindwa kumanage ule mpira, unapita. Lakini bado ukiangalia Simba kwa jinsi walivyocheza, bado ukilinganisha na wapinzani wao Yanga, Yanga wanaelewana na sasa wana zaidi ya asilimia 90 ya kushinda hapa nyumbani, kwa sababu tayari wana pointi 3 na goli la ugenini, kwa maana wana goli 3 na pointi 3. Hapa nyumbani wanatafuta draw yote ili watoboe. Lakini Simba hapa nyumbani anatafuta ushindi, sare ya bila bila au sare ya 1-1. Tofauti na hapo, kwa heri. Tutakutana mwakani. Upande wa Kanouté, tangu msimu umeanza uwezo umeshuka tofauti na ilivyokuwa. Kanouté kiwango kimeshuka kwa sababu pengine ya kutumika muda mrefu, wametumika sana, na kuna aina ya wachezaji tulionao. Ukimwangalia Shomari Kapombe, Shabalala walivyokuwa wanacheza msimu uliopita ni tofauti na msimu huu ambao tumeanza, labda pengine kwa sababu mwalimu ni mpya na slogani yake tofauti, uwezo wao umeshuka na wao. Kanouté uwezo umeshuka. Mzamiru siwezi kusema kama umeshuka kwa sababu juzi amecheza mechi timu ya taifa, ameperform vizuri, na kwa kawaida kila siku sio Jumapili, kwa hiyo huenda ilikuwa siku mbaya kwake kazini, lakini bado nina imani na Mzamiru. Lakini hao wengine ukirudi nyuma bado mfumo wa kocha bado haujawa sawa.
Jina maarufu mimi hapo nalotumia naitwa Tozi. Mechi ya jana mimi mapungufu nimeona mengi sana sana sana, kwa upande wa ukabaji, beki mkabaji naona hatuna. Kwa mashambulizi yote yalikuwa yanapita huku, afu na beki zote za pembeni zimechoka. Upande wa Kapombe, wa Shabalala naona kuna mapungufu.
Unafikiri unapozungumzia beki wakati unamaanisha Mzamiru, Kanouté pamoja na Ngoma kwamba kufanya kazi yao?
Kanouté naona asiwa anaanza. Tuwe tunaanza na Ngoma.
Lakini kwa ujumla unazungumziaje matokeo ya jana?
Matokeo ya jana sio mabaya. Ugenini kupata goli mbili sio baya. Tulifanya la maana tukapata goli mbili, lakini bado timu tu hainishawishi.
Ni wapi ambako unafikiri kuna kosa kwamba hapa pengine pakifanyiwa hivi au huyu akifanya hivi au huyu akitolewa akifanya nini timu inaweza kuwa vizuri sana?
Mimi naona upande wa ukabaji wa kina Kanouté bado hapajakaa imara tu, tunaanza na Ngoma. Baada ya kubadilisha kaweka Ngoma Tuliona tu boli linatembea, alafu beki zetu sijui hatukupata mbadala, zile beki sijui zimetumika sana, yaani imaanisha Kapombe hata na Shabalala na Pwaya.
Kuna watu wanamzungumzia goalkeeper. Vipi kwako goalkeeper ulimuonaje? Ni mechi yake ya kwanza tangu asajiliwe, kabla mechi yote kwa mara ya kwanza tumemwona jana.
Mimi naona tumvumilie, tumpe mechi nyingine. Sasa ile goli nyingine, goli la kwanza si nani ndiye alijifunga nani?
Inonga.
Huyo Inonga. Alafu ile la pili na golikipa yote anaweza akafungwa. Si kwamba yeye alifanya makosa tu akafungwa. Hata angekuwa alisalimu angefungwa. Mimi naona tumvumilie, siwe na haraka tu kwanza kujaji mtu na nini anafanya vibaya. Tuwe na uvumilivu.
Kuna maana kwamba Simba unaiona inampiga Power Dynamos kwenye mechi ijayo na kuingia makundi.
Asubuhi tena zinaweza zikawa hata 7 ikajirudia.
Okay.
Yaani unajua saa 12 kabla kuku hajaamka. Yaani zinaweza zikajirudia 7 kama unakumbuka 7 zile. Zinaweza zikajirudia hapa hapa.
Alizopigwa Oroya.
Kumbe hapo umenikumbusha.